Hivyo nakutana wakati mgumu leo.
Wakati mgumu afu mechi imeisha, tumechukua alama tatu muhimu, pointi 3 kibindoni.
Lakini uwanjani ilikuwa mtihani.
Huwezi ukasema uwanjani ilikuwa mtihani wakati timu ya Yanga imeongoza kwa shoot on target nyingi kuliko Mashujaa. Boli yenyewe kiwanjani hilo unaloliona. Wewe sema umeona bahati nasibu zao za dakika za jioni, sio umeona mpira.
Lakini kwenye mpira inaruhusiwa bahati nasibu.
Sasa ndo zijawanufaisha, huwezi ukasema ni bahati nasibu wakati goli alikuingia limekula, mpira umekula besela umetoka nje. Nadhani jioni ya leo timu bora ilikuwa ni Yanga kiwanjani na imedeserve kuchukua alama zote tatu muhimu kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Tunaenda kuangalia mechi zinazokuja. Unaweza ukasema ni mechi tatu kuelekea ubingwa, lakini sisi tunaziona zile zote ni mechi muhimu kuelekea ubingwa.
Zote.
Yaani sisi pressure inaisha pale tunapoliona lile basi letu la ubingwa limeingia Tanzania, lina wachezaji wa Yanga wako juu kwenye basi. Pale ndo tuna relax, tunasema sasa ubingwa ni wa Yanga. Lakini hizi mechi ambazo unaziona sijui 3 4 Yanga tukishinda tunachukua ubingwa, sisi bado tunaona bado ligi mbichi mbichi mbichi. Umemwona Joseph Guede?
Haieleweki sasa hivi watu wasemaje, waseme Garasa au nani?
Nilikwambia huyu mfungaji akianza kufunga ni non unstoppable.
We.
Ataendelea kufunga na kufunga. Tokea amefunga ni lini hajafunga? Unaweza ukaniambia ile mechi ya JKT kule bana kwenye shamba la mpunga kufunga, lakini angalia lile goli ambalo lilikuwa watu wanasema goli au sio goli, lilitokea miguuni kwa. Kwa nadhani tokea amewafunga tu Singida Fountain Gate, yani ni turbo limewaka, ni mwendo tu wa kufunga.
Goli la tano linafungia dirisha dogo.
Yani wapinzani wote waliobaki ligi kuu ya NBC, Mtibwa, sijui nani, wote wanaokuja Prison, Joseph Guede ana magoli. Kwa hiyo nadhani chukua magoli yake mpaka sasa hizi aliyoyafunga, jumlisha na wapinzani kwa wastani wa goli moja moja. Na ni mshambuliaji ambaye nadhani anaenda kumaliza ligi kuu ya NBC msimu huu na magoli 10 plus. Kila siku nakwambia atamaliza na magoli 10 plus. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mchezaji ambaye akipata nafasi moja anafunga. One chance one goal. Anaweza asiwe na hatari sana kiwanjani akawa machachari, lakini chance ikimdondokea yeye ana score na tunapata matokeo. Pengine leo ni goli lake jingine lililoipa thamani Yanga Afrika alama tatu muhimu. Ukiacha goli lake dhidi ya Simba tatu muhimu, kule Singida Fountain Gate tatu muhimu, Coastal Union tatu muhimu. Umesahau na mechi ya kutupeleka wanaume robo finali dhidi ya CR Belouizdad, alifunga goli la maana sana. Kwa nadhani ni mwendelezo wa Joseph Guede, na niliwaambia akifunga sio Joseph Guede, akifunga ni Joseph Gide. Kwa hiyo leo nadhani nimeenjoy goli la Joseph Gide.
Mmesahau tena mambo ya Stefani sasa hivi.
Sio tumesahau, tulipowaambia Mashujaa tunakuja uwanjani kwao kucheza nao, walikuwa hawaamini. Tukawaambia hata wakimweka Sokwe sisi tutafunga. Na leo hata angeletwa Sokwe kiwanjani bado Mputa usingeona goli kwa upande wa Mashujaa. Walikuwa wanajaribu jaribu kumpima Imani Diarra, lakini wakasahau Diarra ni goalkeeper wa viwango vikubwa sana. Wamejaribu kutuumizia wachezaji wetu kama Azam walivyokuwa wanatuumizia wachezaji wetu, lakini mipango yao imegoma. Yaani hii ni utatoa utoi. Ukikataa kutoa tano, utatoa hata alama tatu muhimu. Ukikataa tatu muhimu, hata Guede tu ataingia kambani kwako. Nadhani hii operation ni tatu muhimu, tano tunazitamani, na Guede ataendelea Guede sio tu atafunga. Mechi zilizobaki hapa hizi 5 6, namuona kuna mechi moja anaondoka na mpira.
Umesemaje?
Namuona kuna mechi moja anaondoka na mpira Joseph Guede. Yaani hawa Prison nikiwaangalia wale Mtibwa ambao juzi watu waliwafunga wakatamba mjini, nilikwambia kabisa wale wameoga lakini mjini hawaendi. Sasa sisi Mtibwa tunataka tumuonyeshe kwa nini yeye anaenda kushuka daraja. Yaani tunataka ndio timu hiyo ya kwanza Yanga kumfunga goli zaidi ya 5. Tumekuwa tukiwafunga wapinzani 5. Tobias Kifaru mara kibao hapa ametukua akitucheka misimu ile ambayo tunakosa ubingwa. Sasa msimu huu wa kwake wa njaa, msimu huu wa kwake wa njaa.
Mnalipiza kisasi. Mnaweka visasi wananchi.
Mputa anakwambiaje? Wananchi hatuongei sana. Yaani tutoke Dar tuje Kigoma tukose alama tatu muhimu. Hiyo tabia tumewachia timu dhaifu dhaifu.
Bwana Kevo, shukrani sana bwana.
Kuna timu zimetoka Dar zimekuja Kigoma, hata mikwaju ya penalty wameshindwa kuweka mipira katika nyavu. Kwa nadhani Yanga ukiiona imetoka mbali na nyumbani, ujue imeenda kuchukua alama.
Jipange sawa sawa.
Tukutane Arusha kwenye mechi ya nusu finali. Si umeona bwana, EF wamejileta wenyewe. Sasa kule ndo mashindano ambayo tunayataka. Haya si mnaona yameisha. Nguvu inahamia kule mpaka Manyara.